Na mimi naambia vijana wa Nairobi, kwa sababu juzi walitoka kuandamana kwa amani, lakini kuna watu wanasiasa wakora ambao walituma vijana kuvunja vitu. Demonstrating for your rights is allowed, but we will not allow destruction of property again. Haitafanyika tena Nairobi, haitafanyika. Ukiona watu wanachoma magari, yani mtu umetoka umeenda town na gari yako inachomwa, that will not bring back our brother. Si ni kweli? Na hao wakora wanajulikana, Your Excellency. Kuna wale wamenaswa kwa kamera, wamenaswa, picha zimepigwa wakivunja hizo dustbins, wakivunja kabro. Kuna barabara nimeweka brand new Victorian lights wanabeba. Please, they must be arrested na wafungwe, na iwe funzo kwa watu wengine. Public property belongs to the people of Kenya. Si ni kweli? So hata kama tunatetea haki zetu, kwa sababu katiba inasema you can demonstrate so long as you're peaceable and unarmed. Ukikiuka hiyo, this country must be a country of the rule of law. So wasijaribu tena, watanipata town. Si ni kweli? Tutakuwa hapo, tutachunga mali ya wananchi. Umefungua duka yako, umeinvest, watu wanaingia wanachukua vitu. That is criminal behavior and those are criminals and they will be treated as such. Lakini wale wanaandamana kwa amani will be protected. Hata maji tutawapatia kukunywa, tutawalinda na polisi, but we shall not allow criminal activity. Ya mwisho, watu wangu.